Mwezi huu wa 10 inaonekana kuna watu wengi sana ambao wamezaliwa, lakini tuache hilo kwanza, tunarudi kwenye hot hot kama kawaida yetu. Ni kwamba wiki hii hapa nazungumzia siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu, kuna tukio kubwa sana la kihistoria, mimi naweza nikaliita hivyo, kwa msanii wa Bongo Flava pamoja na msanii wa filamu. Namzungumzia Wema Abraham Sepetu pamoja na Diamond Platnumz ama Nasib Abdul. Ni kwamba siku ya Jumapili pale Club Maisha, Diamond aliweza kudhihirishia ulimwengu na wale watu wote ambao walikuwa wakiongea kuhusiana na mapenzi yao kwamba ni kweli wanapendana, na ameweza kudhihirisha hilo kupitia tukio kubwa kabisa ambalo amelifanya, ambapo aliweza kumvalisha pete Wema Sepetu. Nazungumzia pete ya uchumba, si pete tu kama pete, lakini kuvalishana pete huko kuliambatana na birthday ya Diamond ambayo ilikuwa ikifanyika, ilikuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 10 pale Maisha Club. Na katika birthday hiyo watu wengi sana waliweza kuhudhuria. Alikuwepo Jacob Steven JB, alikuwepo Auntie Ezekiel, alikuwepo Hemed Suleiman, lakini vile vile mama yake Diamond alikuwepo. Na katika watu ambao walifanikiwa kula keki ukiachana na mama yake Diamond, Wema vile vile aliweza kula keki katika style ya aina yake. Kabla hatujaenda kwenye tukio lenyewe la pete, nataka uone kwanza alivyokuwa ameitwa mama kwenda kupanda pale kula keki. Wema na Diamond DW.
Subiri. Diamond, Diamond.
Hai.
Piga makofi kwa Wema Sepetu. Yeah. Yeah. Asiyekuwa na picha, asiyekuwa na picha, asiyekuwa na picha, asiyekuwa na picha. Okay. Diamond, Diamond, Diamond. Diamond, subiri, subiri. Kwa nini Wema? Funguka. Kwa nini Wema? Funguka.
Kwa sababu unajua baada ya pilika pilika nyingi nimechoka na nini, ili nikapumzike alafu nipate akili mpya, lazima nifike kwa mtoto, sio?
Ndio.
Kisha naona akili kanda kanda na nini, ndio napata akili mpya ya kutunga nyimbo nzuri kuimbia mashabiki zangu waliokuja hapa, si ndio?
Au sio? Ndio. Mlishe mtoto. Wenye wivu wajinyonge. Wenye wivu wajinyonge.
Thank you mama, thank you.
Yeah. Wow.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kujionea mwenyewe jinsi Wema Sepetu ambavyo anaonekana kabisa kwamba yuko deep in love na Diamond, na hivyo ndivyo hali ilivyokuwa. Hiyo ilikuwa ni katika upande wa kula keki, lakini kuna tukio lenyewe kabisa ambalo ni kuvalishana pete. Ila kabla ya yote, wasanii kama nilivyokuambia mwanzo walijitokeza kushow love, mmoja wapo akiwa ni Jacob Steven JB, ambao pamoja na kushow love kwa kutokea, lakini vile vile aliweza kutoa kashow fulani kafupi ka aina yake. Nataka umuone, alafu nitarudi na wewe kuweza kujua zaidi na zaidi na zaidi.
Assalamu alaikum. Nawapenda sana na nawaahidi kwamba sitawaangusha, nitawapa yale ambayo mnataka.
Ndio.
Asante sana.
Wale ukitaka kujua Eric Ford ni mbaya wa wabaya, mkali wa wakali, utamwangalia kwenye kitu kinaitwa A Lost of a Damn. Shaelewa bana. Tariq, are you ready? Asiwe kidogo, si ndio? Vile vitu vyako vya kwenye Eric Ford vile. Kidogo bana. Tariq, kidogo kidogo.
Dadi, naomba usitoe dadi, naomba usitoe kidogo dadi.
Tariq, sio kwa heshima ya Diamond.
Dadi.
Kwa heshima ya Diamond. Piga kelele kwa JB.
Take one and action.
Huyo ndio Jacob Steven ama JB kama ambavyo umeweza kumuona na kashow kake kafupi tu, lakini very interesting. Anyways, tunarudi kwenye swala zima la habari ambayo ndio imetuweka hapa hot hot, lile swala la kuvalishana pete. Nataka tu uone jinsi gani hali ilivyokuwa wakati Wema ndio anaitwa kufanyiwa hiyo surprise ambayo yeye binafsi anasema hakuitegemea.
Nipandishie mtoto mzuri.
Wema Abraham Sepetu. Pisha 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 viti jamani.
Ah.
Ile surprise si ndio hapo sasa? Mama yangu mashuhuda tusogee. Pandisha mama, pandisha. Bada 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 bada. Bas bas bas, kafika kafika kafika. Mnaona muoni? Mnaona muoni? Ah, mimi siwezi kuamini kuwa muoni.
Ah. Watu wanasema sana, wanaongea sana.
Ehe.
Potelea, eh?
Baelezee Bajur.
Eh? Nataka unisaidie kuongea wewe.
Baelezee Bajur. Nasema hivi, Diamond anasema wamezungumza sana, wameongea sana juu yake yeye na Wema, lakini huu ni wakati wa yeye sasa kukaa wazi na kusema kwa huyu mtoto wa kwake moja kwa moja.
Eh. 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 Eh.
Kama angekuwepo nani hapa leo, Barnaba angesema hivi, milele daima.
National.
Makofi kwa Diamond Platnumz. Na sasa moja kwa moja Diamond anasema hivi, wimbo anaoimba sasa hivi Moyo Wangu ni special dedication kwa Wema Abraham Sepetu.
Take one and action.
Hiyo ndio hot hot yetu ya leo, ni kwamba kwa sasa hivi Wema na Diamond ni officially wachumba, kwa maana ya kwamba Wema na Diamond si boyfriend na girlfriend tena. Maneno mengi yalisemwa, watu wengi waliotabiria mengi, lakini wao wameprove watu wrong na wameonyesha kabisa kwamba wanapendana. Lakini nikaongea na Wema mwenyewe na vile vile nikaongea na Diamond, nataka nijue anajisikiaje, alitegemea hilo tukio kwamba litatokea, yani alitegemea kwamba kuna siku Diamond atamvalisha pete, na vile vile aliwahi hata kumsukuma sukuma Diamond kwamba e bwana, vipi inakuaje na nini, ama tu Diamond mwenyewe aliamua. Nataka umsikie Wema, alafu akitoka Wema ataingia Nasib ama Diamond kama ambavyo tumeweza kumzoea.
Ever since nimekuwa katika relationship yetu mimi na Diamond, nilivyokuwa naona kama we just starting na tuna a long way to go, mimi nilikuwa sitaki kupush anything. Nilikuwa na try kuweka vitu, everything iende naturally, everything you go with the flow. I did not want to push him to do anything ambaye hataki, unaona. Kwa hiyo God did his miracles, right? Yeah, and I'm engaged and I'm happy. I'm very, very happy. So excited. Yeah, hivyo.
Unajua mapenzi yetu sisi yako wazi, so haikuwa na haja ya kuficha. Right? Na pete kitu cha kawaida kama kitu kingine, lakini tu kwa sababu nimemvisha yeye, sisi maarufu kimekuwa kikubwa.
Binadamu tunatofautiana, labda mastaa wengine hawawezi wakafanya hivyo, unaona. Mimi na Diamond hatuoni kitu ambacho kiko big deal kufanya in public. Kwa sababu gani? Everybody knows that tunapendana sana na tunapendana ile kiukweli, unaona. Hamna mtu ambaye hampendi mwenzake kiukweli. The whole world knows that. Na hamna haja kuendelea kujificha. What's there to hide? I love him, he loves me.
Wakati tunaanza mahusiano waliuliza naanza mahusiano nini kitachofuata baadaye? Nikwambia Mungu ndo anajua na Mungu ndo anayepanga, right?
Take one and action.
Kusema ukweli, it was a real surprise kwa sababu I've just been hearing, mimi mwenyewe nilikuwa namwambia, namuuliza baby, watu wanasema kwamba kuna engagement ring kwa sababu nimesikia sikia, unaona. Watu wanasema hivi, is it true? Ananiambia ah, wait and see, unaona, wait and see me, I'm not gonna say it. Sitosema chochote. Kwa hiyo yani alikuwa anaiweka, alikuwa kama vile anaificha, lakini eventually I came to know kwamba it was kweli.
Kitu kimoja sio. Sisi tangia tunaanza mapenzi yetu yako hadharani, so everybody knows that we are dating. Alafu nataka kufanya kitu tofauti. Sio anachofanya yule na ule na ule, kufanya kitu tofauti so that we make history katika nchi, katika ulimwengu, katika dunia. Nataka kuweka historia tu, kama kuna mtu alitokea kwa muziki fulani akafanya kitu fulani na fulani na fulani.
That's all. Pete ni kitu cha kawaida kama watu wanavyovishana, sio? Lakini kwa sababu mimi na yeye maarufu sana, kimekuwa gumzo na nini, nimesikia raha, watu wamekuwepo wengi sana, wengine wameshinda hata kuingia na nini. Lakini cha muhimu kikubwa sana ni shukuru kwa kila mtu aliyofika, kwa sababu mimi na imani alikuja kwa sababu ananikubali, anapenda kazi zangu, anapenda kunisupport, hawataki kuniangusha. Nawapenda sana Watanzania.
Mimi naomba watazamaji wa Take One, all I need from them is ushirikiano wao, support yao, kwa sababu ever since I became WEMA SEPETU, I've just been having support yao, na mpaka sasa hivi nahitaji support yao, and nawapenda sana na naomba watutakie kila laheri na watutakie mafanikio mema, all the success in the world. I love them so so much.
Take one and action.
Nafikiri umeweza kumsikia Wema akiongelea na vile vile umeweza kumsikia Diamond akiongelea. Mimi naweza nikasema kwamba natakia kila la heri kwa sababu hatua ambayo wamefikia ni hatua kubwa kwenye mapenzi, kwa sababu wameweza kuvalishana pete na vitu vingine kama hivyo, lakini kubwa tu wasiishie hapo, waendelee mbele zaidi na mpaka waje wajenge familia. Kila la heri. Lakini kuna watu ambao ni muhimu kwao walijitokeza kushow love siku hiyo, mmoja wapo akiwa JB ambaye aliweza kumuona mwanzo pamoja na Aunty Ezekiel. Kuna vitu vile vile waliweza kuongea kuhusiana na mapenzi ya Diamond pamoja na Wema. Nataka uwasikie wanalizungumziaje tukio hilo.
Kiukweli show ilikuwa bonge la show, sijawahi kuona. Yaani kilikuwa kweli kitu special kama Diamond alivyosema kwamba kuna surprise, kuna show kibao na nini, vyote ametimiza, yani kitu ambacho sijategemea kipendeze namna hii kiukweli. Wamejitahidi, wamefanya vizuri. Kiukweli nimesikia vizuri sana kwa sababu unajua sisi watu wa Bongo Movie huwa maneno yanakuwa ni mengi sana, au mara hivi mara vile. Sasa kitokea kitu kama hicho kwa mwenzangu, yani unakuwa unajisikia fresh kwa sababu inakuwa inatupunguzia kidogo kashfa nyingine zinazoendelea.
Kwanza leo nimekuwa na furaha sana kwa sababu Wema kwangu ni zaidi ya msanii. Yeye ni anajiita mwenyewe na ndivyo alivyo, ni Baby Jerusalem. Jerusalem ni kampuni yangu. Hata ukiangalia kwenye simu yangu nimemsave kama Baby Jerusalem. Na yeye ka save daddy kule au Baby Jerusalem pia, kwa sababu ni mtu ambaye niko naye karibu sana sana sana. Kwa hiyo nimefurahi sana mno kupita kiasi. Lakini pia kwa Diamond pia niko naye karibu, lakini kiukweli ni kwa sababu niko karibu sana na mchumba yake. Automatically naye ndio maana nikawa karibu naye. Mara nyingi kwenye furaha au kwenye tatizo nimekuwa nikihusishwa karibu sana kama mtu mzima ambaye niko nao karibu. Na kitu ambacho nakiona na hope nafikiri wao watu wako serious na wataoana hivi karibuni. Ni kitu kizuri sana ambacho nitakiweka katika sala kitokee. Na kitu kingine ninachoweza kusema ni kwamba ni changamoto pia kwa waigizaji wengine wa kike ambao bado hawajavalishwa pete na bado hawana watu ambao wako nao karibu kama Diamond alivyokuwa na Wema. Ni changamoto kwao. Kwa sababu mahusiano haya ambayo yako serious tunayahitaji sana kwa dada zetu ambao wako ndani ya Bongo Movie.
Take one and action.